Endelea. Mheshimiwa Mbaruk Salim Ali, mbunge wa Wete, sasa aulize swali lake.
Yeye anauliza, Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizomo katika bonde la Ufa pamoja na milima mikubwa. Je, serikali ina mkakati gani wa kuzuia au kupunguza athari za matetemeko ya ardhi pale yanapotokea, na imekuwa ikitokea mara kwa mara hivi sasa? Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mbaruk Salim Ali kama ifuatavyo. Ni kweli kuwa nchi yetu kama zilivyo nchi nyingine imekuwa ikikumbwa na majanga mbalimbali ya asili na yale yanayosababishwa na shughuli za binadamu na kusababisha athari kubwa kwa taifa letu. Miongoni mwa majanga hayo ni tetemeko la ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kutambua uwezekano wa kutokea kwa majanga haya imejiwekea mikakati mbalimbali ya kuzuia, kujiandaa, kukabili na kurejesha hali pindi maafa yanapotokea. Aidha, kwa vile maafa ya asili kama vile tetemeko la ardhi ni vigumu kuyatabiri, serikali kupitia wakala wa jiolojia imekuwa ikitoa elimu kwa umma juu ya kukabiliana nayo kwa lengo la kupunguza athari pindi yanapotokea. Serikali pia imeandaa sera ya taifa ya management ya maafa ambayo imeainisha aina mbalimbali za maafa ikiwemo tetemeko la ardhi pamoja na jukumu la kila mdau katika kushughulikia masuala ya maafa. Vile vile, serikali imeandaa mwongozo wa taifa wa kukabiliana na maafa ambao unaelekeza taasisi ongozi wajibu wao katika kukabili maafa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama mkakati kiongozi wa kudumu katika kuhakikisha kwamba swala la management ya maafa linatekelezwa, serikali imetunga sheria mpya ya management ya maafa namba 7 ya mwaka 2015 ambayo pamoja na kusimamia mikakati ya kudumu ya kukabiliana na maafa imeelekeza kuundwa kwa kamati za maafa katika ngazi mbalimbali. Na moja kati ya wajibu wa kamati hizi ni kuhakikisha zinafanya tathmini na kubaini maeneo ambayo yako katika hatari ya kukumbwa na maafa na zinaweka na kupendekeza mikakati ya kukabiliana nayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile swala la maafa ni mtambuka, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo, development partners, pamoja na Chuo Kikuu cha Ardhi ilifanya tathmini ya kuainisha maeneo yenye viashiria vya uwezekano wa kukabiliwa na majanga mbalimbali, vulnerability assessment, ambayo ilifanyika nchi nzima. Baada ya kuona ukubwa wa tatizo hili, serikali iliandaa mpango wa taifa wa kujiandaa na kukabiliana na maafa hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue fursa hii kusisitiza kuwa kila mmoja wetu achukue tahadhari kwa kusikiliza ushauri unaotolewa na wataalamu wetu katika kukabiliana na maafa. Hii ni pamoja na kujenga nyumba katika maeneo yaliyopimwa na salama kwa kuishi, lakini vile vile kwa kuzingatia viwango sahihi vya ujenzi, yani building codes, kulingana na maeneo tunayojenga.
Mheshimiwa Mbaruk Salim Ali, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya Naibu Waziri na mtiririko mkubwa wa mikakati na kamati ambazo zimeundwa, lakini pia na maswali mawili ya nyongeza madogo tu. La kwanza, pamoja na mikakati na kamati nyingi ambazo zimeundwa, lakini uzoefu wa tetemeko la ardhi la Kagera, lakini pia na hili la balaa la njaa linaloendelea sasa hivi nchini kote, inaonekana kwamba serikali inapiga tikitaka jinsi ya kukabiliana na tatizo hilo. Nilitaka kujua, kwa sababu kuna mikakati na nini ni jambo moja, lakini pia na utayari. Sasa nilitaka kujua utayari wa serikali juu ya kukabiliana na majanga kama hayo yanapotokea. La pili, kuna tetesi Mheshimiwa Naibu Spika kwamba kwenye miaka ya 80 kuliwekwa vifaa katika baadhi ya maeneo ya hapa nchini ikiwemo Mbeya, nafikiri na Dodoma na Arusha. Nilitaka kujua uwepo wa vifaa hivyo, lakini pia na shughuli ambazo inafanya kwa sasa. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mbaruk Salim Ali, mbunge wa Wete, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza ameuliza utayari wa serikali kukabiliana na majanga. Mheshimiwa Naibu Spika, katika majibu yangu ya msingi nimesema Imeundwa sheria makusudi kabisa kwa ajili ya kukabiliana na jambo hili, lakini ndani ya sheria imetengenezwa miongozo zaidi ya 4 ambayo imetawanywa nchi nzima katika maeneo tofauti tofauti, na lengo la hizi kamati ni kwamba kupitia miongozo ile kila maeneo, na baada ya kuwa ilishafanyika assessment, yako baadhi ya maeneo ambayo yako vulnerable, ambayo yako prone kwenye majanga, hasa ya tetemeko la ardhi. Na Mheshimiwa Mbunge, kwa mujibu wa tafiti za kijiolojia zinasema kwa mwaka mmoja duniani kote yanatokea matetemeko ya ardhi kuanzia 150 mpaka 1500 ambayo yana nguvu za mtetemo kwa kipimo cha Richter 4.5 mpaka 5.2. Kwa katika mazingira yetu haya na sisi tumeandaa utaratibu huo kupitia miongozo yetu ili kuwafanya watu wetu wawe tayari muda wote. Ni kuondoe hofu Mheshimiwa Mbunge ya kwamba kupitia kitengo cha maafa utaratibu huu umewekwa, na kutokana na experience mbalimbali sasa tunajiandaa kukiboresha kitengo hichi ili kiendane na hali ya sasa. Swali lako la pili limeulizwa kuhusu vifaa. Mheshimiwa Naibu Spika, masuala ya matetemeko ya ardhi yanasimamiwa chini wa Wakala wa Jiolojia Tanzania ambao ni GST. Na ninavyozungumza hivi sasa katika maeneo yale yote ambayo yako prone na swala hili la matetemeko, tayari tuna vituo 9 hivi sasa ninavyozungumza katika mkoa wa Dodoma, Geita, Singida, Kibaya, Kondoa, Mbeya na Mtwara, na vituo hivi vinafanya kazi. Kwa hiyo ni kuondoe hofu Mheshimiwa Mbunge kwamba vituo hivi vipo na vinafanya kazi.
Mheshimiwa Rwakatare, swali la nyongeza.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Swali langu ni kama ifuatavyo. Hivi tunavyozungumza hivi sasa, wananchi wa Bukoba Town ambao walipata matatizo ya tetemeko wako katika shida, na mbaya zaidi ni kwamba pamoja na miongozo, kamati hizo, mikakati tunayozungumza imepelekea kwamba wanaona hiyo miongozo haiwasaidii, kwa sababu hadi hivi sasa pamoja na miongozo na kamati zenu ni kwamba hata misaada ambayo wamepewa au kuelekezewa na mashirika na taasisi mbalimbali ikiwemo bunge hili bado hawajapata misaada hiyo. Hebu wahakikishie hiyo miongozo inawaondolea uhalali wa kupata michango inayochangwa na taasisi mbalimbali ikiwepo hata bunge hili iliyowachangia, lakini misaada hakuipata.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Rwakatare, mbunge wa Bukoba mjini, anajiita town, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, miongozo tuliyoitoa ilikuwa ni miongozo ambayo inasaidia katika masuala yote ya maafa na zile kamati zipo kwa ajili ya jambo hilo. Sasa kwa kesi ya Bukoba, Mheshimiwa Naibu Spika, michango iliyotolewa na taasisi mbalimbali likiwemo bunge hili, na ukisoma hata katika Hansard ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2016, wakati hoja ya Mheshimiwa Shangazi imesemwa hapa ya kuchangia, maelezo ya mwisho hayakusema michango ile inakwenda kufanya shughuli gani, lakini ilisema michango ile ni kwa ajili ya waathirika, kwa maana ya wahanga. Sasa twendeni polepole Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho wa siku na maelekezo
Waheshimiwa wabunge, tumpe nafasi Mheshimiwa Naibu Waziri ya kujibu.
na mwisho wa siku Mheshimiwa Naibu
Tuache kumuongelesha.
Spika, mwisho wa siku maelekezo yalikuwa ni fedha hizi ziende zikawaguse wale ambao wameathirika, wahanga. Na wakati huo huo katika kiti cha waziri mkuu hapa alikuwepo Mheshimiwa Lukuvi kama kaimu, na alitoa tamko la serikali kwamba fedha hizi zitawafikia wahanga, kwa maana wale ambao wameathirika. Sasa turudi katika hoja ya msingi. Serikali ikijenga hospitali, serikali ikiboresha shule ambazo zimebomoka, mwisho wa siku anayekwenda kuhudumiwa ni yule muhanga ambaye ni mwathirika. Kwa si kweli kwamba fedha hizi hazijawafikia walengwa, zimewafikia walengwa kupitia katika huduma za hospitali na katika mashule.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea.